Kweli kuna baadhi ya wachezaji wenye wamerudi kutoka kwenye majeraha. Crispin Ngushi na Abdalla Shaibu Ninja wamecheza mechi ya kirafiki yenye tumecheza na mafunzo. Jesus Moloko jana ameanza mazoezi na wenzake, ametoka kwenye mazoezi ya utimamu ya mwili, sasa amefika kwenye kufanya mazoezi na wenzake. Jana amefanya mazoezi, tuna imani kama leo atafanya mazoezi pia. Ni kweli utimamu wake wa mwili haujakuwa fit 100%. Sasa tutaangalia paka leo tuangalie, lakini ni mchezaji mwenye anaweza akatumika kwenye mechi. Kibwana Shomari yeye anafanya masiku, naweza sema kama hao ni wachezaji wenye wamerudia kwenye squad, na tukiamua kama wako vizuri wanaweza wakatumika kwenye mechi ya kesho. Hatari iko. Sisi kama makocha hatupendi wakati wachezaji wanatoka kwenye timu za taifa. Kocha wa duniani yote atakakwambia hizi mechi za timu ya taifa ni mechi zenye zinakuja mechi ya kufuata ya ligi, unakutana watu mkichwa hawa, sio kusema kama hawajakuwa vizuri, lakini kuna vitu vingi. Mtu anatoka kwenye mechi ya taifa, amesafiri, amepata pressure kwenye hizo mechi, ameingia kwenye mfumo huko different, anarudi kwenye timu unakutana ile concentration haijawa 100%. Nadhani kama hakuna kocha duniani yoyote wa klabu anapenda ile break ya timu ya taifa. Sio kama timu ya taifa zinafaa vibaya, hapana. Lakini unakutana ule wakati wa kwenda kurudi, mechi zao nini, wakati wanarudi unakutana kichwani hawajakaa sawa, wa concentrate kwa ile kazi ya club, ile kazi ya ligi. Lakini hiyo yote tunaijua, ndio maana tunajitahidi kumaximize ule muda mdogo wenye tunao wakati wanatoka timu ya taifa juu, tuwaoneshe umuhimu wa hizi mechi zenye tumo ndani, umuhimu wa ligi, umuhimu wa sana sana kama hii wiki yenye tumo ndani, kwa kusema tuende kwenye mechi ya kesho tuko as ready as we can.